A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, kwanza kabisa na kuomba kama hauja subscribe, fanya haraka sana, nenda ka subscribe, kwa sababu unapitwa na vitu vizito, vitu vikubwa, vitu murua, vitu vyenye mafunzo ya bure kabisa, mafunzo ambayo hayahitaji wewe kupata gharama zaidi ya kuweka bando lako na kisha kujifunza vitu ambavyo ukijipinda navyo wallahi utastafidi na utafurahi. Wapo watu walikuwa na taabani na hali zao, lakini wallahi walivyorudi kwa Mola wao wakashikamana naye, Mungu hawezi kukuacha wewe mja wake ukadhalilika, ambaye umerudi kwake na kujinyenyekeza kwake na kusaliti amri kwake na kuona kwamba utajiri, mali, fedha, madini na kila kitu vinatoka kwa Mungu na wala havitoki kwa ujanja wako mwenyewe wa kutengeneza vifaa, wa kuhangaika na mabiashara, wa kutaabika huku na huku. Huo sio ujanja wako, hizo ni kadari za Mola wako. Ndivyo alivyokukadiria, alivyokuandikia na alivyokupendelea. Sasa wewe kama unataka mapendeleo kutoka kwa Mola wako, unataka kadari njema kutoka kwa Mola wako, unataka Mwenyezi Mungu azigeuze kadari, pengine Mungu alitaka akupe umaskini, lakini hakuna kinachoweza kugeuza mipango ya Mungu isipokuwa dua peke yake. Hata kama Mungu alikupangia wewe ufe maskini, lakini wallahi kinachokwenda kubadilisha kadari, mipango ya Mungu huwa ni dua peke yake. Na dua sio dua tu ili mradi dua. Kuna dua za aina yake na mifumo yake na njia zake na maelekezo yake. Wengi wamekuwa wakikosea, oh, naomba dua sana sifanikiwi, nafanya sana dua na miaka kadhaa mimi kila siku ni dua sifanikiwi. Swali la kujiuliza, unafanya vile inavyostahiki? Umeelekezwa unachokifanya? Ni sawa sawa na wewe leo kwenda Ikulu kwa rais, alafu baadaye ukasema rais kaniandikia barua kabisa niende Ikulu, lakini nimefika Ikulu nimefukuzwa. Kumbe umekwenda Ikulu umevaa pensi, alafu chini pengine umevaa raba kubwa, mbele kimenyanyuka kiatu utafikiri mashine ya kubangulia alizeti, alafu kadhalika juu umevaa singlendi, tena ile bukta yako pensi lako umepiga umeshusha kidogo nusu ya makalio, alafu eti una barua yako nimeitwa na rais. Nani atakayekukubalia kuingia Ikulu? Hata kama kakuita kweli, lakini utapigwa chini na utaambiwa rudi ulipotoka. Basi at least umeitwa na rais, umekwenda umepiga suti au umepiga kanzu na kofia, eh? Yaani ukiingia pale na una barua ya rais, kwanza na heshima unapata na unaingizwa kwa haraka sana. Lakini wewe unafana unaenda Ikulu bila kufata masharti ya Ikulu, lazima ufukuzwe hata kama rais kakuita kweli. Sasa huku Mwenyezi Mungu amesema kweli tukimuomba atatupa. Alafu wewe unamuomba Mungu bila masharti yake, Mungu akupi. Hata kama akasema ukimuomba atakupa, utaomba mpaka mdomo utaota sugu na Mungu hakupi. Kwa sababu gani? Hujafata kile kinachostahiki kuomba. Sasa ishu sio kuomba, ishu ni kipi kinachotakiwa kifuatwe katika wakati wa kuomba. Hicho ndipo mashekhe wengi wanaficha, ulamaa wengi wanaficha, wajanja wengi wanaficha. Wanakuelekeza njia, ukiifanya utapata, lakini wanakufichia. Yani wanakuelekeza kitu cha kupata, alafu wanaficha njia ya kupita kwenda kufikia kile kitu. Hapo ndo watu wengi sasa wanapoficha. Sasa leo biidhnillahi alkarim, mimi nataka nikufungulie ili usipate tabu. Sasa kichwa chetu cha habari cha leo tunasema kwamba ukweli wa uhakika ni kwamba pata pesa kama mvua. Unaweza ukaona kama masiara hivi, pesa kama mvua kirahisi rahisi. Ndiyo, Kwa kadari ya Mungu. Lakini kupata kwa wewe mwenyewe tu ukasema natafuta nipate pesa kama mvua, ngumu, wallahi ni ngumu. Lakini pata pesa kama mvua kirahisi, ndiyo kirahisi. Je, nafanyaje? Sasa hilo ndo la kusikiliza. Unapataje pesa kama mvua? Pata mali nyingi, acha kuwa mzembe, pata mali nyingi. Ni siri ya ajabu sana ambayo tunayokwenda kukufundisha kwa kusoma sura hii ndogo sana, wala sio sura kubwa kubwa, wala sio Waswahili wanakuambia ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Pua inaweza kaa kidogodogo kina mikamasi mingi kuliko jipua kubwa kubwa likawa halina hata makamasi. Sasa wewe nakuhakikishia, soma hichi kisomo alafu utaona maajabu ya Rahmani. Naamini ipo siku utanikumbuka. Wallahi, kuna mama mmoja alifanya kisomo akakuta pesa. Acha tu kupata pesa kupitia mishemishe zake, alikuta pesa kwenye kabati mpya kabisa, noti za 10,000 10,000. Wallahi wabillahi watallahi thumma wallahi, maneno haya kama ninayasema uongo, Mwenyezi Mungu ni shahidi na anashuhudia hichi ninachokisema. Na ninamuomba, ewe mama yangu uliokuta pesa kwenye kabati yako na ukanipigia simu na nikakwambia hiyo pesa itolee na swadaka, naomba mama ucomment ili watu wapate kuthibitisha. Na wallahi mtu asije akacomment uongo, kwa sababu hichi tunachokifanya tunafanya kwa ajili ya Allah, hatupo kiujanja ujanja. Mama yangu, weka comment, sema ni mimi, ili watu wakuulize. Ikibidi weka na namba zako za simu, watu wakuulize ulifanyaje fanyaje, maana watu wanachukulia vitu kama hivi kama simple simple tu. Sasa nini cha kuweza kufanya? Sikiliza na fuatilia vizuri darasa letu katika siku hii ya leo. Tunasema awalan tajlisu fi makanin tahir, kwanza kabisa ukae sehemu iliyokuwa imetoharika, tena wanaqi, sehemu safi, tena baidun ani nasi, uwe uko sehemu ya mbali na watu, usikae karibu karibu na watu, kaa mbali na watu unapoanza kuifanya kazi hii. Lakini kadhalika tunasema warushi dhalika almakani bilqalili min alitra, lakini kadhalika hiyo sehemu yako inyunyuzie au choma bilqalili min alitra, choma uturi mdogo mdogo kidogo tu, wala usipate tabu sana ya kuchoma uturi mwingi, uturi kidogo tu pawe pananukia vizuri wallahi. Au bibukhuri tayyib, au chome bukhuri yoyote iliyokuwa nzuri, kabukhuri chochote, kaubani maka shika kitu gani, au kaudi fulani kazuri zuri, choma. Sio kaniuliza bukhuri gani, lakini ulama wakasema au bimiski, au rashia rashia mafuta ya miski, pae pananukia kimiski miski. Sasa anasemaje? Tabda'ul faida insha Allah, wallahi utapata faida nyingi sana biidhnillahi alkarim tabarakallah wa taala. Lakini kadhalika tabda'u alfaida bisalati ala nuri alanwari, tumia hii salati inaitwa nuri al-anwari, itakupa faida kubwa katika kazi unayokwenda kuendea kuifanya. Wa sirri al-asrari, lakini pia kuna siri zilizojificha ndani ya siri. Lakini kadhalika tunasema Sayyidil Khalq Muhammad, utamsomea Sayyidil Khalq Muhammad, mbora katika viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bihadhihi sigha, kwa sigha hii 7 marati, soma kwa sigha hii ya mara 7, ambayo hii wanasema wallati tusamma salatun faidhanil arzaqu, hii inaitwa swala ya kupata riziki nyingi. Wahia, nayo ni ipi sasa? Ipi? Sikiliza, inasema hivi, inasomwaje? Isikilize swala hii, inasema Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad salatan tastawjibu biha ridhaka wala tahwijana li ahadin siwaka. Hivyo tu utasoma hivyo. Narudia tena, inasema Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad salatan nastawjibu biha ridhaka wala tahwijana li ahadin siwaka. Hiyo tu ndo utakayoisoma.
Utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 21, ihda wa ishiruna mara. Soma mara 21 tu. Kisha baada ya hapo sasa utaisoma hii, ulama wanasema as-suratul jalil wal azima wallati fiha sirrul bidayati wan nihayati, ambako ndani ya hii sura ndiyo kuna siri ya mwanzo wake na siri ya mwisho wake, hatari kuliko maelezo. Ai sura ni sura gani? Akasema wahiya suratu sharhi, nayo ni suratu sharhi. Wahiya kaulihi taala, ambako inaanza kauli yake ni sura gani? Ni Alam Nashrah au surati sharhi. Soma Alam Nashrah mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Na sura hii utaisoma mara ngapi sasa? Jitahidi kwa vyovyote vile usome mara 111, mara 111, Suratu Nashrah mara 111. Kisha ukimaliza kusoma sura hii Alam Nashrah basi mara 111, sasa tazama juu. Hapo hapo ulipokaa, geuza shingo yako, kichwa chako kitazame juu. Pale juu unapopatazama, basi muombe Mola wako kwa shida zako zote, weka nia zako. Mwambie Mungu nataka pesa, Mungu nataka mali, Mungu nataka riziki, ya Rabbi, e Mola wangu, nataka mali kimaajabu kama jinsi mwenyewe unavyotoa, kama ulivyoahidi tukikuomba utatupa. Ya Rabbi, mimi mja wako nimechoka kudhalilika, nimechoka kila siku kula matembele tu matupu matupu, sili hata nyama, sili hata samaki, kila siku nakulaga mchicha tu wa shilingi 200 200. Ya Rabbi, sasa leo nami nataka pesa, nibadilishe maisha yangu. Ya Rabbi, sio kwa ujanja wangu mimi, bali kama utakavyo wewe. E Mola wangu, nakuomba nipe ninachokikusudia. Wallahi, weka nia zako, sema huku umeangalia juu, ukiwa chumbani kwako peke yako, kisha teremsha kichwa chako, alafu mswalie Mtume kawaida tu, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Piga mara 21, kisha baada ya hapo tulia, tulia, wala usiwe na mashaka, tulia. Wallahi hicho utaona maajabu, hii utaona maajabu ya ajabu ya Rahmani. Lakini dua hii ifanya juhudi sana, umekosa kosa, ifanye kwa muda wa siku 7 mfululizo, siku 7 mfululizo. Uwezekano mkubwa wa kuanza kuisoma hiyo dua siku ya kwanza na kuanza kuona siku hiyo hiyo mahitajio yako yanaanza kukaa sawa upo, na unaweza ukatoka hapo hapo ukajikuta unapigiwa simu ya pesa ndani ya lisali moja, tayari ushaanza kuona majibu ya pesa. Na kuhakikishia ama kweli, wallahi utanishukuru. Hichi ni kitu kikubwa sana ninachokufundisha. Hapo tumemaliza. Jambo la pili, naomba tukaifanyie kazi, tusiiache. Jambo la pili, sisi tumekuwa tukitangaza nusra mara kwa mara, walillahi alhamdu. Tunazidi tena kusema mwanamke ambaye anahitaji mume ajitokeze, tuko tayari kumtafutia nusra. Hatuhitaji sisi watu wakae bila ndoa, watu wazini. Sasa tayari nimekwisha pata wadada watatu, shapata wadada watatu. Mmoja anatoka Mombasa, Kenya, mwingine anatoka hapa hapa Dar es Salaam. Nina wadada watatu, ila wawili tayari wako active. Mmoja kaniambia bado anataka kunipa ripoti maalum. Sasa basi, mmoja kashanitumia picha zake na wa pili kashanitumia picha zake, lakini hawa sio wadogo, ni umri kidogo umesogea. Mmoja ana watoto watatu, mmoja wa hapa Dar es Salaam ana watoto watatu, ni mama mwenye watoto watatu, lakini ni mama mwenye kujitambua, indaha aqil, ana akili sana, ni hata wasifu wake tu unaona kabisa huyu ni mtu mwenye kujitambua, lakini ana watoto watatu na aliachana na mme wake kwa matatizo madogo madogo tu yasiyoeleweka. Huyo ni wa kwanza. Kama unamhitajia wewe mwanamume, njoo katika namba yangu ya simu tuzidi kuongea namna gani unaweza kumpata. Huyu miaka yake ni kama kwenye 30 na kitu hivi, Na mwingine tena anatoka Mombasa. Huyu hajawahi kuwa na mtoto, lakini ni kama umri wa miaka 30 hivi na pointi, yuko Mombasa, mashallah. Ni mcha Mungu, anafanya ibada, anaswali mashallah, lakini pia ni mtu ambaye ana maono ya mbali, ni mdada ambaye Allah amempa maono. Yani ukija we mume sasa ujiandae, maana unaweza ukaenda kufanya balaa lako, umekuja umemoa udada, kumbe wewe una michepuko yako huko. Allahu Akbar, mwenzako ana vitu sitaki kusema. Ukiingia ndani atakwambia bana, umeenda kufanya balaa, umezini na fulani, tena alikuwa kavaa nguo hii na jina lake ni fulani. Atakwambia huyu dada ana hatari kuliko hatari unazozijua wewe. Anatoka Mombasa, Kenya, ni katika wadada wa Kimombasa. Allah amewashibisha dini, wanaswali, lakini pia ana vitu vyake vya ziada. Sisemi vitu gani vya ziada, lakini ana siri. Umeenda kufanya biashara zako, umekutana na balaa lako huko, umetaka kuchukua mchepuko, ukirudi nyumbani anakuambia. Sasa kama we mwanamume ujiamini amini, kama we mzinifu mzinifu, mshenzi mshenzi, muuni muuni, kwa huyu wa Mombasa na kuomba kaa mbali, kwa sababu atakuumbua muda sio mrefu, mapema atakuumbua, utapata shida. Ni katika watu wenye siri zao kutoka kwa mababu zao katika koo zao za huko Mombasa, wana siri kubwa sana. Inshallah hawa ndio kina dada niliokuwa nao kwa sasa. Nitafute inbox, njoo WhatsApp, wewe mwanamume tuzungumze, useme unamtaka yupi katika wawili hao. Inshallah mwisho kabisa naomba tuende tukasikie tangazo hili, alafu kisha baada ya hapo tuweze kuyafanyia kazi haya ambayo tumeyasomesha katika siku hii ya leo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pokea tangazo hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, tunacho kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako tunakutumia kitabu chako. Sasa inategemea, ukipenda kwenda kukiprint, kakiprint uwe nacho, na ukipenda kukisoma ndani ya simu pia sio mbaya, unaweza ukakitumia katika simu. Hichi kitabu ni kitabu ambacho tumekuwekea majina 30 ya Mungu, na haya majina 30 ya Allah tumeyatoa ndani ya majina 99. Sio kwamba haya mengine hayana kazi wala hayasaidii. Majina yote 99 yanasaidia katika kumwomba kwake Mungu. Bali katika haya majina 30 tulichokitazama ni kwamba yapo majina mengine huwa yanajirudia rudia, yani jina hili na hili na hili yanaweza kufanya kazi moja. Labda mfano, kuna jina fulani ambalo jina hili ukilisoma, tuchukulie tu mfano wa majina labda Ar-Rahman. Ar-Rahman ukisoma tunasema kazi zake, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi au mambo, ikiwa mtu yoyote ana magonjwa ya kusahau sahau, basi utakuta hii Ar-Rahmani kuna jina tena lingine ambalo lina tibu mambo kama haya haya, magonjwa pamoja na vitu vya kusahau sahau. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia sasa lenye uzito mkubwa zaidi ni lipi katika haya mawili au katika haya matatu, tunalichukua lile zito zaidi ya haya, japo kuwa yote yanafanya kazi moja. Lile zito ndilo tunalipachika katika kitabu chetu. Ndio maana tukanyambua katika majina 99, sisi tukakuwekea majina 30. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa, mfano sasa naweza nikakupa mfano wa jina moja tu katika majina ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa katika kupitia hichi kitabu chetu. Mfano labda tunaweza tukasema jina labda Ar-Rahman, au tuache Ar-Rahman twende Al-Bari'u. Neno Al-Bari'u tutakwambia uzito wa jina hili lina uzito wa 213, sawa? Haya, tunakuja jina hili limetajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Limetajwa katika aya hii ndani ya Qur'ani ambayo inasema huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Tunakutajia na aya yake ni aya ya 24 katika sura ya 59 ndani ya Qur'ani. Lakini jina hili linafanya Unalisoma mara ngapi ili kutatua matatizo yako? Jina hili unalisoma mara 213 kama jinsi lilivyo na uzito wake. Lakini jina hili linasaidia nini ili ulitumie? Jina hili linasaidia kuleta amani. Yoyote ambaye nyumbani kwake kumekosa amani, watu hawaelewani, baba mama watoto hawaelewani, basi baba au mama atumie jina hili kulisoma mara 213 kwa utaratibu ambao umewekwa hapa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, jina hili pia ikiwa kazini kwako kuna kelele, mizozo, makasiriko baina ya watu na watu, mabosi na kadha wa kadha, pia jina hili linahusika kuweza kuondosha matatizo kazini kwako, aidha hata kwako wewe na viongozi wako. Lakini kadhalika, jambo lingine, jina hili linasaidia kitu gani? Ambaye mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, mwenye magonjwa sugu, magonjwa mazito ambayo hayaponi leo, wala huna mpango wa kusema labda nitapona kwa maradhi uliyokuwa naye, lakini wallahi kwa kutumia jina hili utaona maajabu ya kuweza kupata shifa ya haraka na utastaajabu. Sasa hili ni jina la kustaajabisha, ni jina zito, jina zuri kabisa. Sasa linaitwa Albariu. Sasa basi, hili ni jina kubwa, unatakiwa ulitumie. Lakini pia huu nimekupa ni mfano wa tulichokiandika kitabu, tumeandika kwa Kiswahili kabisa. Lakini pia kuna majina mengi mpaka yanafika majina 30. Ni majina ambayo ukiyatumia yatakusaidia sana. Tumekuwekea majina 30 katika kitabu chetu. Majina haya 30, kila jina moja tumekueleza kazi zake na unafanya saa ngapi, siku ya juma ngapi, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa uzito gani. Majina yote tumekuwekea 30 kwa mustakbali huo. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya WhatsApp yako, lakini sadaka yake ni 15,000. 15,000 hii ukitutumia, huwa tunaitumia kwa ajili ya kununua bando za internet ili tuendelee kukuletea madarasa mbalimbali nawe uendelee kupata faida insha Allah. Kwa hiyo ili tusiumie sasa katika kutafuta bando, ndio tunakuwekea kitabu ili wewe uchangie sadaka. Ukichangia sadaka unapata kitabu, unakwenda kunufaika zaidi, na sisi tunapata bando zetu, tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi kwa kukukusanyia tofauti tofauti. Inshallah kwa kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kwa yoyote anayekihitajia kitabu hichi, utaituma katika namba zetu hizi unazoziona, au utaituma katika namba ya 0786 52 19 44. 0786, hii ni namba ya Airtel, na ukituma humu ni bora zaidi kwa sababu huku ndipo tunapotumia bando zetu. 0786 52 19 44. Hii ni Airtel, jina Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo naomba nikuache kwa kusema kwamba anayehitaji kitabu basi atuone kupitia katika namba hizo. Kitabu hichi ni kizuri, kinakuja kwa PDF. Hatutumi kitabu kwa njia za mkono, tunatuma kitabu katika simu kwenye WhatsApp yako. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.